Mama mko kwa Yesu. Haleluya. Na hii inaonyesha kwamba wamama mnampenda Yesu. Kwa kweli Mungu awabariki sana sana sana. Mimi ni mchungaji kutoka kanisa la Philadelphia Gospel Assembly. Kuna mtu unaposema Philadelphia anasema Freemason. Haleluya. Kanisa letu linaitwa Philadelphia. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 7 mstari wa 3, kitabu cha Ufunuo kiko nyuma kabisa kwenye Biblia, nyuma kabisa utaliona hilo kanisa la Philadelphia. Lakini lengo kubwa la kuwepo hapa ni mpango wa Mungu kuwatafuta wanadamu. Ni mpango wa Mungu kuwatafuta wanadamu. Lakini tuko hapa kwa ajili ya kumtafuta mtu aliyepotea, kumwambia wewe uliyepotea, rejea kwa Yesu. Na wewe ambaye huko kwa Yesu, kama haujakaa vizuri, tuko kukwambia kwamba simama vizuri. Haleluya. Mungu awabariki sana. Nataka niombe, nataka nimlete mhubiri. Nina kijana wangu ni mhubiri, vijana wangu wote ni wahubiri. Nataka nimlete kijana mmoja ili aweze kukupa neno kwa ufupi, lakini wakati huo wataendelea kuimba. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakutukuza Mungu uliye juu, mtakatifu, mwenye uwezo, uliyetupa neema tena jioni ya leo kuwepo mahali hapa na uliyewapendelea watu walioko hapa. Bwana Yesu, tunasema asante kwa ajili yao, maana siku ya leo ulijua Bwana ukaiandaa, hata ukawapa afya ili leo wawepo mahali hapa. Tazama mtumishi wako Bwana anakwenda kuleta neno la uzima. Bwana, kampake mafuta Jehova lile, maana tunakuamini Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu shuka useme na watu wako sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, amen. Amen. Karibu.
Amen. Jamani, mpigie Yesu makofi na kigelegele. Haleluya. Ongeza tena makofi mazuri kwa Yesu. Jamani, haleluya, haleluya. Waliokoka wako wapi jamani? Haleluya, haleluya. Jamani ndugu zangu, haleluya, haleluya. Jioni ya leo jamani, tumekuja kuleta habari njema za Yesu Kristo aliye hai. Jioni ya leo tumekuja kulileta jina lipitalo majina yote. Hatujaja kutangaza habari za mpira, hatujaja kutangaza habari za Tom na Jerry, hatujaja kusoma magazeti, hatujaja kusema mazingaombwe, lakini tumemleta Yesu aliye hai. Lakini jioni ya leo tumemleta Yesu aliye hai. Nipatie muda kidogo tu kunisikiliza, alafu nitakuwa namaliza. Sitachukua muda mrefu kwa sababu namsema Yesu aliye juu. Hata wewe nadhani unamfahamu na habari zake umezisikia, lakini jioni ya leo nipatie sikio lako kidogo tu, nataka nilete habari njema za Yesu Kristo. Jamani, haleluya, haleluya. Babangu tayari amekwisha kuomba majina yangu. Mimi naitwa CLEVER ELIAKIMU MWINUKA, tayari nimeshaoa, nina mke mmoja na katoto kangu haka hapa mgongoni. Pigie Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya hilo. Haleluya. Kwa hiyo ninaposema habari za Yesu na mke wangu yuko hapa. Mke wangu nishikie hivi, utanisomea Yohana 3 mstari wa 16. Bwana Yesu asifiwe. Mpatieni mic. Jamani, haleluya. Mpaka huku chini kama tuko pamoja tupungiane namna hii mkono. Barikiwe sana mama yangu. Asante sana. Basi naomba soma hicho kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16.
Tasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndio. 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 Endelea.
Mstari wa 17.
Ndio.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Ndio. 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 Ndio.
Mstari wa 18.
Ndio na wa mwisho.
Amwaminie yeye hahukumiwi.
Ndio.
Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa pekee wa Mungu.
Ndio. Ndio. Ishia hapo hapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Jioni ya leo nataka nizungumze habari za upendo. Yawezekana kuna mtu amewahi kuambia anakupenda. Yawezekana kuna jamaa alikufuata dada.
Ambia dada nakupenda. Yawezekana kuna dada alikufuata kaka akakwambia kaka nakupenda. Hata mimi niliwahi mfuata mke wangu nikamwambia mke wangu nakupenda. Aliponikubali ndio nikapeleka kwao, tunaita kishika uchumi. Jamani haleluya, jamani haleluya. Na leo hii nataka nizungumuze sio kwa upendo wa chini ya jua. Sikiliza nikwambie, ninayemsema leo anawapenda wote, wewe pamoja na mpenzi wako, pamoja na huyo mtoto mliozaa, anawapenda wote watatu, pamoja na watoto wengi ambao unao. Yesu anawapenda wote. Jamani haleluya, haleluya. Sikiliza, kawaida ya upendo, ukimwambia mtu nakupenda tu mdomo, zinaonekana ni propaganda. Ukimwambia mtu nakupenda alafu usipompa chochote, zinaonekana ni propaganda, unaonekana unamdanganya. Wadada au wamama, nasema uongo ukweli? Mtu akikufuata mama akakwambia nakupenda, cha kwanza sasa hivi tumepunguza ukali wa maneno kwetu kule sisi tunasema ni posa, lakini ile ukiileta kwenye Kiswahili cha huko kawaida, ile ni hongo. Akikwambia jamaa nakupenda, si lazima kuhonge mwanangu. Akikwambia nakupenda, lazima akupatie ka 20,000 ka elfu ngapi. Sikiliza nikwambie, upendo wa wanadamu, hata akakwambia nakupenda akakuhonga, sikiliza, ukiugua na kuacha mwanangu, ukiugua na kukimbia ise, ukianza kuharisha naondoka, ukikonda na kuterekeza. Anaweza kukupa ujauzito akakuterekeza. Jamani haleluya, haleluya. Jamani haleluya, haleluya. Lakini ninayemsema leo, sikiliza, hata ukiumwa na kupenda, ukiwa mzima na kupenda, ukiwa mfupi kama nyundo anakupenda, ukiwa mrefu kama nguzo anakupenda, ukiwa una shepu anakupenda, kama mwembamba umenyoka kama nguzo pia anakupenda, kama umekonda kama sindano anakupenda, kama una kibiongo anakupenda, hata kama uko sawa uko mweupe anakupenda, hata weusi nao anawapenda. Jamani haleluya, haleluya. Ndiyo Yesu ninayemsema leo, ndiyo Yesu ninayemsema leo. Ukimkubali, ukimkubali hautahukumiwa mwanangu. Yesu yeye ni pendo, wapenda watu. Jamani haleluya, haleluya. Jamani haleluya, jamani haleluya. Sikiliza nikwambie, yawezekana nakwambia unasema mhubiri huyu muongo, mbona mimi mume wangu ananipenda. Ukitaka kujua kwamba jamaa hakupendi, kufa uone kama mtazikwa wote. Kufa uone. Kama uliwahi sikia kuna mtu anasema wamezika aliyekufa na mzima, ndio hapo utakapojua. Pale atatoa machozi, atakaa chini, atagaragara namna hii, atasimama tena, atajifanya anazuia jeneza kuingia kwenye shimo, lakini wakisha kutumbukiza anarudi nyumbani, wakimpatia ubwabwa anakula. Jamani haleluya, jamani haleluya. Alafu sasa anakuja tena anamuoa Lydia, ndiye anakupenda huyu. Sikiliza, upendo wa kweli uko kwa Baba ninayemsema. Unazikwa naye mwanangu, unafufuka naye, unatembea naye, unakimbia naye. Nasema hivi, hata mlioko sokoni, tembeaga na Yesu. Sikiliza niwaambie, na zamani eti watu wanalingia pombe, eti mtu analingia kwa sababu ana kimada kina shepu. Sikiliza dada yangu, sikiliza kaka yangu, wakiumba na pombe, wewe yumbaga na Roho Mtakatifu. Nasema hivi, wakitembea na waume za watu, wewe tembeaga na Yesu, tembeaga na Yesu, tembeaga na Yesu. Jamani haleluya, haleluya, jamani haleluya. Biblia inasema aliupenda ulimwengu, maana yake ulimwengu mzima. Sikiliza nikwambie dada yangu, ni sawa wewe unajiona ni mzuri, lakini wewe ni mzuri zaidi ukipata Yesu. Wewe unajiona ni mweupe, wewe ni mweupe zaidi ukipata Yesu mwanangu. Kaka unajiona wewe ni handsome boy, nasema wewe ni handsome zaidi ukipata Yesu. Jamani haleluya, haleluya.
Kwani unavyoniona mimi hapa sio handsome boy? Wewe unaniona mimi hapa ni cheusi. Kwa taarifa yako, kwenye familia yetu mimi ndio cheupe. Jamani, haleluya. Japokuwa wewe unaiona kama hii rangi imefubaa fubaa, nakwambia kabla sijaokoka nilifubaa zaidi ya hapa. Nilipopata Yesu akanikarabati, najua na kuvaa sivai mregezo, navalia hapa juu. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Dada yangu ndiye Abudala, na wewe amekudanganya eti kwa maneno mazuri, my sweet, my apple, my nyanya, my kitunguu saumu. Ndio unajiona kama wewe umefika. Kumbe linakudanganya mwanangu. Likikuwezeka mimba litakukimbia, kwa sababu linasema linakupenda tu mdomoni, lakini yupo leo anayekupenda ni Yesu peke yake Mtanzania, ni Yesu peke yake mwana Tunduma, ni Yesu peke yake anayekupenda mwana wa Makambini. Jamani, haleluya, haleluya. Jamani, haleluya. Ndio umekazana na wewe hapa Makambini, unasumbua kweli kweli, na wewe ndio unatembea kweli kweli na wanaume, ndio umekazana, umepanga wanaume kama vitunguu saumu. Abudala muda huu, Asumani muda huu, nani John muda huu. Dada yangu sikiliza, hujawahi ugua. Ukitaka kujua testi, waambie wote mimi naumwa, au waambie mimi na ukimwi. Ndio utaona watakapokufuata, badala wakupe dawa wanakuzaba na makofi. Jamani, haleluya. Ndio wanadamu walivyo. Wanadamu ni vigeugeu. Yuko Yesu ambaye sio kigeugeu. Yuko Yesu ambaye akikupenda na kupenda mazima. Yupo Yesu ambaye akikuita na kuita mazima. Yupo Yesu ambaye akikuhurumia na kuhurumia mazima. Yuko Yesu aliyesema nitume mimi Baba nikaokoe wanadamu wote na dhambi zao. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Sikiliza nikwambie. Yaani kwa taarifa yako, ukiwa na Yesu, yani ukiwa na Yesu umemaliza kila kitu. Kwa mfano kama mimi nimebeba Yesu ndani yangu, hata kama mkinizika bila jeneza sawa, hata kama mkinitupa mtoni na Yesu sawa, hata kama mtanizika bila nguo sawa, hata kama mtanizika bila sanduku sawa, hata kama mtani
Amen. Yes.
Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Hata kama mkiniacha porini niliwe na wanyama, kama nina Yesu imeisha hiyo. Kama nina Yesu mwanangu, hiyo ngoma ngumu hapo nimetoboa. Kama nina Yesu imeisha hiyo. Ah, jamani, haleluya. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Yesu alipenda ulimwengu wote. Pamoja na wewe unayejiona ufai, unayejiona umeshindikana, Yesu anakutaka pamoja na kushindikana kwako. Dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama nini, yupo atakayeweza kutoa mizigo uliyobeba. Yupo atakayeweza kukubadilisha. Yupo atakayeweza kukuweka sawa. Wewe njoo kwa Yesu. Sikiliza. Yesu hakuja kuhukumu, bali alikuja kuokoa. Alimtuma mwanawe wa pekee ili aje amuokoe mwanadamu aliyepotea. Ukiona mtu hataki watu walioshindikana, hajatumwa na Yesu, kwa sababu Yesu amenituma niwatangazie mateka uhuru wao, waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, ambao hawajaokoka niwaambie waokoke, walioshindikana niwaambie Yesu anaweza. Sikiliza, na jioni ya leo nimekuja kukuambia Yesu anaweza. Aweza kukuokoa jamani, haleluya, haleluya. Yaani ukiona kijana kama mimi nakwambia Yesu anaweza, ukubariki. Sisi ndio vijana ambao damu inachemka. Sasa unadhani mimi ningekuja kwa Yesu huku niangaliage na kasura kangu hako, nadhani ningetulia mimi? Najua mwingine unaniona niko vibaya, lakini Yesu alikuja kuokoa wote. Kwani Yesu amesema anaokoa tu weupe?
Hapana.
Kwani Yesu amesema anawapenda tu weusi?
Hapana.
Si amesema nani aliupenda ulimwengu. Sasa mimi si niko ulimwenguni na mimi ni mmoja wa ulimwengu, si ndio? Kwa hiyo pamoja na weusi wangu napendwa Na Yesu pamoja na wembamba wangu napendwa na Yesu, pamoja na hivi nilivyo napendwa na Yesu.
Amen.
Sikiliza, hakusema nawapenda wenye magari, hakusema nawapenda wenye hela, hakusema nawapenda masikini, hakusema nawapenda waliopanga, hakusema nawapenda waliojenga, hakusema nawapenda wenye mionekano, wenye shepu umbo nane. Hapana, alisema nawapenda wenye wote wa ulimwenguni kote. Jamani, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya. Na wengine wamekazana hapa, wanajizalau. Unajizalau, unajizalau wakati umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Maana yake ukijizalau umemdharau Mungu. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Pigia Yesu makofi na vigelegele. Yesu anaweza. Yesu anaweza kukuweka sawa. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Sikiliza nikwambie, na uko hapa umechoka, umechakaa, unaona kama hiyo ndoa yako imekaribia kukushinda. Sikiliza, wenzako limbwata ni Yesu. Wenzako hawakimbii nyumba mwanangu. Wenzako limbwata ni Yesu. Mwanaume kama anasumbua wanapelekaga kwenye maombi. Mwanaume kama anasumbua wenyewe wanapigaga magoti kwenye maombi, atakaa sawa mwenyewe. Sasa wewe umekazana, unakimbia eti unaenda kwenu. Unaenda kufanya nini? Unaenda jamani, niseme nisiseme? Ngoja nikwambie kitu. Nitarudi tena barabarani, natoka kidogo. Nikwambie kitu. Ukikuta bwanako anakupiga sawa, ukikuta anakutukana anasema ng'ombe wewe, semaga dume langu. Ukiona anasema kuku wewe, semaga jogoo langu hili. Ukiona anasema mbuzi wewe, semaga beberu langu, beberu langu. Jamani, ubarikiwe sana mamangu. Jamani, haleluya, haleluya. Ukiona anakaribia kukupiga, kimbia, kimbia, kimbia. Ukifika mlimani, ukiona watu wanajua umeenda, umeondoka, umeenda kwenu, unasema tunacheza na bwanangu, tunacheza na bwanangu, unarudi ndani. Jamani, haleluya. Ila unapomjibu hivyo, uhakikishage milango yote wa sebuleni na wachumbani iko wazi, usije ukasema mhubiri ameniponza. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Unaondoka, unamwachia Bwana hawala. Unaondoka, au watoto taleana. Ng'ang'anaga hapo hapo. Wakisema mbona mlikuwa mnatukana, nasemaga tulikuwa tunaimba pambio. Mlisikia vibaya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Huo ndio mkakati. Unaondoka unaenda wapi penye jua kali hivi? Penye jua linawaka hapa makambini ndio umekataa unasema natoroka. Unatoroka unaenda wapi? Na yeye akitoroka, basi na watoto watoroke. Kila mtu atoroke. Ng'ang'anaga hapo hapo. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Sikiliza, Yesu alimtoa mwanawe wa pekee. Ni mama yupi anaweza kutoa mtoto wake kwa sababu yako? Ni mzazi yupi anaweza kuchinja mtoto wake kwa sababu yako? Nani anaweza kutoa uhai wake kwa sababu yako wewe? Angalia upendo ulivyo mkubwa sana. Angalia upendo wa Baba ulivyo mkubwa sana. Yesu anakupenda Mtanzania. Yesu anakupenda dada yangu. Mbona umechagua mume mzuri? Unashindwaje kuchagua kati ya Yesu na shetani? Mbona kama ni mke umechagua mzuri? Mbona kama ni mume umechagua mzuri? Unashindwaje kuchagua kati ya Yesu na shetani? Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Walionielewa nipeni tano za mbalimbali. Walionielewa nipeni tano za mbalimbali. Walionielewa nisikie kigeregere kizuri. Wakina mama walionielewa vizuri wapige kigeregere kizuri safi kabisa. Jamani, haleluya. Haleluya. Sikiliza, ukimwamini Bwana huwezi kuhukumiwa. Pamoja na dhambi zako Yesu anakupenda. Pamoja na jinsi ulivyo Yesu anakupenda. Pamoja na udhaifu ulio nao Yesu anakupenda. Pamoja na magonjwa yako Yesu anakupenda. Njoo kwa Yesu Mtanzania. Sogea kwa Yesu Mtanzania. Sogea kwa Yesu mwana Tunduma. Njoo uokoke mtumishi wa Mungu. Jamani, haleluya, haleluya. Barikiwe sana baba yangu. Jamani, haleluya.
Yaani na kuna mwingine amekazana anatoa macho wenyewe wananitunza, ananionea wivu. Siokokaga na wewe. Okokaga na wewe, ukihubiri tunakuwa tunakutunza. Jamani, haleluya. Ukiimba kwai, ukicheza tunakuwa tunakutunza. Jamani, haleluya. Haleluya. Ukikuta kijana kama mimi nimesimama hapa nasema Yesu anaweza. Yuko Mungu niliyemuona, ndio maana nasema naweza. Nakwambia sio rahisi kijana kuokoka kwa dunia ya leo. Kwa wadada wenyewe wanavaa sketi fupi, sio rahisi mtu kuokoka. Nasema ukikuta nimeokoka, pigaga kigelegele kwa Yesu jamani. Haleluya. Barikiwe sana mwenyekiti wangu mzuri. Barikiwe sana baba yangu. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Nasema ukikuta kijana kama mimi nimevaa kakoti kama haka na mtangaza Bwana, wewe semaga utukufu kwako kwa ajili ya huyu kijana, kwa sababu mpaka mama yangu anashangaa hili litoto kwa nini limeokoka, limeona nini? Kwa sababu kama ni chipukizi, mimi ndio chipukizi. Kama watu waliotakiwa kutesa kwa zamu ndio sisi, lakini tunatesea kwa Yesu mwanangu, lakini tuna nguvu zote. Ndio maana unaona tunapiga step hata magonjwa yatupate. Kama unavyoniona niko vizuri, niko vizuri kwa Yesu Mtanzania. Na wewe sogeaga kwa Yesu, na wewe sogeaga kwa Yesu niliko mimi, na wewe sogeaga huku niliko. Nasema hivi, aya, kiko wapi kigeregere jamani? Haleluya, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Na yupo mwingine anasema aka kajamaa kanajifanya kanachonga. Amenituma Yesu nichonge watu niweke sawa. Niko kuchonga mwanangu, acha nichonge, lakini Yesu anataka roho yako. Yesu anataka roho yako. Yesu anataka uje kwake. Yesu anataka roho yako. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Sikiliza. Sikiliza nikwambie Mtanzania. Dunia hii tuliyopo imekaa kitozi. Imekaa imechagama namna hii, inamwaga watu. Huwezi jua uko upande gani. Sogeaga kwa Yesu. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Huu wakati ni nyakati za jioni. Uwagu unakimbilia kwa Yesu. Tunaposema kimbilia kwa Yesu, ukimbiliage kwa Yesu. Sasa wewe umekazana unasema sasa mimi Abudara nitamwacha nana? Kwani kabla hajaja kwako alikuwa nana? Ndio amekazana na kudanganya, anasema eti mimi nakuzimia. Mtu kabla hajakuoa amekuzimia, akikuoa si atakufa. Eti mimi nakuona kwenye glasi. Sasa huyo si mganga wa kienyeji? Unataka kuolewa na mganga? Eti nikilala, eti mimi silali kwa ajili yako na kuota. Eti mtu halali alafu anakuota. Wanakudanganya na wewe ndio unakubali. Mtu halali alafu anakuota. Kuna mtu anaotaka bila kulala. Ndio umekazana na wewe unachora masifuri chini. Alafu Asumani kuonyesha kichwani masifuri matupu. Ndio unachora masifuri hivi. Unang'ata na kucha. Tukikwambia habari za Yesu unasema hawa washamba hawa. Sawa, sisi ni washamba. Sikiliza, matikiti si yanatoka shambani yanaliwa mjini, viazi si vinatoka shambani vinaliwa mjini. Nasema hivi, hata injili imetoka shamba inahubiriwa mjini, hata injili imetoka shamba inahubiriwa hapa makambini, hata injili imetoka shamba inahubiriwa Tunduma mjini. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya, haleluya! Jamani, haleluya. Kuna mtu mwingine anasema naye huyu kijana amekazana anaongea hata ajiongezi, muda umeenda. Ngoja nijiongeze. Funika macho yako. Funika macho yako. Nataka nijiongeze sasa ili ununue mboga uwai nyumbani. Funika macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, Wewe ni Mungu mbeba maagano, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, na umesema umemtuma mwanao ili aje kuokoa watu ulimwenguni, na umenitia mafuta ili niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Niko hapa makambini Baba, nimesimama hapa sokoni kusema habari zako Baba, nimepaza sauti wamesikia. Yesu, nimesema kama ulivyonituma Baba. Yesu, nimenena neno lako kama ulivyoniagiza niseme. Baba, nimesema kweli yako ya kwamba wanapaswa kutubu waje kwako, maana bado unawapenda. Tayari Bwana nimesema, maana mwenye sikio na asikie. Baba, ndiyo wamesikia. Roho Mtakatifu uliye hai, tazama hawa watu Bwana wameinamisha vichwa chini, ishara ya kwamba wanakupenda, wamenyenyekea kwako Baba. Naleta roho zao mikononi mwako. Baba, naleta roho zao mikononi mwako. Mtakatifu Mungu mwenye neema, samehe roho zao, wasamehe makosa yao Bwana, maana mtakatifu unawapenda bado, maana kuna mtu unampenda bado yuko hapa. Maana Bwana umenituma kwa ajili ya mtu mmoja. Ee Mungu uliye hai, samehe Bwana makosa yao, hasira yako isiwake kwao. Ee Baba mwenye neema, Mungu mwenye nguvu nyingi, Baba mtawala wa mbingu na nchi, Ee Bwana, sema neno lako kama ulivyonituma Bwana, na wamesikia. Neno lako ni mbegu Bwana, nimepanda, liendelee kuota ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Takatifu Mungu mwenye neema, ninaomba na kuamini, amen.
Pigia Yesu makofi na vigelegele.